Mbalimbali imekuwa ni kazi. Kwa hiyo tukaona hawa wachache uje uwaone na uwape salamu na kuwatakia heri kwa ajili ya wenzao. Tunao wanamichezo 120 jumla yao, wakiwemo wanamichezo wa football, kuna netball, tuna volleyball na handball na riadha. Kwa hiyo jumla yao ndio tunapata wanamichezo 120 watakaowakilisha kata yetu nzuri ya Wazo. Pia tunao walimu wetu wa michezo, walimu mahiri kabisa, wako jumla yao wako 12 kama nilivyosema, wengine wako na ile team B kule sehemu nyingine. Tunashukuru sana diwani, manake toka tulivyoanza mashindano katika ngazi ya shule umekuwa pamoja nasi. Tunashukuru pia kwa ajili ya mtendaji kata ya Wazo Mr. Ntonya amekuwa pamoja nasi, hamjatuacha. Na leo tunakushukuru manake umeona tusianze tu mashindano haya na timu hii ya kuwakilisha kata yetu, ukaona uje uanze na sisi asubuhi hii ututolee neno la baraka. Kwa hiyo hawa ndio wana michezo wetu na hii ndio timu ya kata yetu ya Wazo. Wanafunzi, wana michezo, sensa sahihi, shiriki sensa. Kama unavyowaona, na hawa ni mabalozi wazuri wa kutangaza kwamba huu ni mwaka wa sensa. Karibu sana uongee nao.
Ndugu zangu, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote niwashukuru sana viongozi wetu, waratibu wetu wa elimu ndani ya kata yetu ya Wazo kwa kazi kubwa na nzuri ambao wanaifanya, na kwa kweli kwa kazi yao kubwa na nzuri wanayoifanya pamoja na walimu wetu wa michezo, nina matumaini makubwa ya kwamba mwaka huu tunakwenda kutikisa wilaya ya Kinondoni kutokea kata ya Wazo. Mimi niwapongeze sana sana sana. Alivyoniambia mratibu wangu wa elimu ya kwamba leo tunakwenda kwenye mashindano yetu ya kiwilaya, nikamwambia nitakuja asubuhi, ratiba yangu ya kwanza kabla sijaenda sehemu yoyote nije niwaone wanamichezo wenzangu. Hongereni sana. Ninatambua kata ya Wazo ni kubwa, ina vijana wengi wenye vipaji mbalimbali kama alivyosema mratibu, vya mpira wa miguu, netball, volleyball, kukimbia na michezo mingine. Lakini miongoni mwa wanafunzi wengi wa kata ya Wazo mmechaguliwa ninyi 120. Ninyi ni mashujaa wetu, mnakwenda kutuwakilisha, mtakuwa na mashindano. Nimeona ratiba, mnapambana na timu za kata nyingine, lakini ni vijana wenzenu kama ninyi, wana umri sawa na ninyi, wana vipaji sawa na ninyi. Kwa hiyo niwatie moyo ya kwamba msiogope, ninaamini mnakwenda kutikisa wilaya ya Kinondoni. Na mimi kama diwani wenu niko pamoja na ninyi kuanzia mwanzo mpaka atakapofika fainali ya mashindano haya, nitakuwa pamoja na nyie. Na niwaombeni mwende mkatuletee heshima ndani ya kata ya Wazo. Na niwaahidi, kwa sababu napenda michezo, ninatambua vijana wangu tuko pamoja na nyie, na niwaahidi baada ya mashindano haya, mratibu, tutakutana pamoja na vijana wote 120 na walimu, tutapata chakula cha pamoja. Na wale watakaofanya vizuri tutatengeneza kikombe maalum. Kama ni mwanariadha tunampa zawadi maalum, kama ni timu tunawapa kikombe ndani ya kata ya Wazo. Tutaandaa shughuli yetu hapa hapa, tule tufurahi pamoja, na nitawaomba mualike na wazazi wenu mkae pamoja, maana kuna wazazi wengine wanaona michezo ni kupoteza muda, wengine wanaona michezo ni uhuni. Hapana, michezo ni ajira sasa hivi. Miongoni mwa watu wanaolipwa fedha nyingi duniani ni wanamichezo. Matajiri wakubwa kwa sasa hivi duniani wengi wana michezo, wanalipwa fedha nyingi sana. Mpira wa miguu, waimbaji, wanamuziki, waigizaji, kote duniani wanalipwa fedha nyingi sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, usiwazuie au tusiwazuie watoto wetu wenye Vipaji vya michezo tuwaunge mkono, tuwatie moyo, tuwatie hamasa. Na vijana hawa pamoja na kwamba wanashiriki michezo, lakini bado darasani wanafanya vizuri na watafanya vizuri. Maana mtoto aliyeshiriki michezo hata akili yake darasani inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo niwaombe wazazi, tunapotambua kipaji cha mtoto tuwalee. Na mimi niwaahidi, nimeanza mkakati, nilikuwa namwambia afisa elimu wangu wa kurekebisha viwanja vyetu kwenye shule zetu zote za msingi na sekondari. Ninashirikiana na taasisi ya Mother of Mercy Foundation, tumesha watuma wataalamu, wameshapita kufanya survey kwenye viwanja vyote. Wiki hii nitakuwa na kikao nao. Nataka tufanye leveling ya vile viwanja, tujenge mtaro kama walivyojenga wenzetu wa Atlas ili kuzuia maji yanayopita katikati ya viwanja vyetu, na tupande nyasi vizuri, vijana wetu wacheze. Na wameniahidi tunaanza na viwanja vya mpira wa miguu pamoja na basketball. Tunapambana na tutakwenda na kuboresha viwanja vya michezo vingine. Kwa hiyo naomba vijana wangu wenye vipaji vya mpira wa miguu, michezo aina mbalimbali, riadha, msikate tamaa, tuko pamoja, tutaboresha hivyo viwanja. Lakini pia niwashukuru sana wadau wetu mbalimbali. Nimeona pale tuna jezi za Billion Paints. Huyu ni mdau wetu muhimu sana sana sana. Amekuwa akitusaidia. Kwa hiyo kwa kweli mimi nishukuru na nitoe wito kwa wadau wengine ndani ya kata ya Wazo wenye uwezo wa kutengeneza t-shirt, wenye uwezo wa kutengeneza jezi namna hii, tuleteeni. Tuna timu nzuri sana ndani ya kata ya Wazo, muendelee kutuunga mkono na vijana hawa tuendelee kuwalea na kuwatia moyo kwa ajili ya kazi nzuri wanayoifanya. Mimi niwatakie kila laheri, mashindano mema, na yumkini tutatafuta ratiba. Mratibu alinitumia ratiba siku ambapo tutakuwa na michezo. Leo bahati mbaya ratiba imekaa vibaya, lakini nimeambiwa mtakwenda tena siku ya Alhamisi, mtakwenda tena Jumatatu na Ijumaa. Nitalazimisha hapo siku moja nije nishuhudie michezo ambayo mtakuwa mnashiriki na kata zingine, tuwe pamoja na nyie. Nawatakia kila laheri, tutaendelea kushirikiana na tutaonana tena baada ya mashindano, tutakula na kunywa pamoja na wazazi na watu wengine ambao mimi nitawalika na kutoa zawadi kwa wale watakaofanya vizuri. Asanteni sana na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.